Mimi nashukuru nilikaa kando ya nyanya. Nyanya yangu ungemletea noma. Alikuwa hawezi kukupiga na kiboko. Alikuwa anakukamata na kuangusha chini. Anatafuta panya. Anafungua mdomo. Anakung'ata ng'ata na meno. Sasa baba hapa anasema ukweli. Eh? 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 Anafanya nini? Kuwa chombo kikali, chombo chenye meno. Meno, meno. Na kama baba hajanifanya chombo chenye meno, mimi by the way ningekuwa nishaondolewa kwa huduma na watu. Pasta yuko hivi na hivi, pasta yuko hivi na hivi, pasta na kanisa ya wamama tupu, pasta sijui anafanya nini, pasta. Lakini mimi ni chombo kikali chenye meno, wanaongeaga wananyamaza. Why? I don't fear the words. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa na mtu. Wewe uliniita. Uliniita mwanangu. Nani alikuja akakuta mwingine? Nani alikuta mwingine? Wewe ndio ulinikuta. Nikihubiri Injili. Ukanipa mashida yako tukaomba. Na the same thing ndio hivyo hivyo. Wakati wengine wanasema hatutaki hiyo kanisa haina Mungu, wakienda Mungu analeta wengine ambao wanataka kusikia Mungu anasema nini juu yao. Maana Baba anasema wewe anakufanya kuwa chombo kikali, sio chombo ovyo ovyo. Chombo kikali cha kulia, tena anasema chombo chenye meno. Kumalizia hapo kwenye meno hapo, alafu hiyo ingine inasemaje?
Utaifikisha milima na kuisaga.
Utafanyaje?
Utaifikisha milima.
Kuifikisha milima ni kufanyaje? Kuitingiza namna hii. Unaipeketa kama vile mtu anapeketa na oteo, anataka kutoa uchafu kwenye maharagwe, anapeketa peketa namna hii. Sasa baba anasema ya kwamba akikufanya kwa chombo kikali chenye meno, utapeketa milima, utapeketa milima, milima, milima. Sasa niambie, mlima gani utakayosimama mbele yako? Kana ikisimama unaipeketa, unaipeketa. Kana inasema hapa sio mahali pa kukaa, inaondoka. Ukija ugonjwa wa kila aina unapeketa. Maana Bwana ashakufanya kuwa chombo.